Timu ya waandishi wa habari mkoa wa Tanga, Tanga Press FC, imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya kituo cha afya Siha FC kwenye mchezo wa kirafiki uliopigwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Bombo jijini Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Tanga Press FC Masudi Magendo amewapongeza wachezaji wake kwa kuonesha kiwango kikubwa kwenye mchezo, kwani hapo nyuma walikuwa wakipata matokeo yasiyoridhisha, lakini kutokana na mazoezi ambayo wamekuwa wakiyafanya yamesaidia kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu wa leo. Kikubwa pia la pili niwapongeze wachezaji wangu, timu nzima ya waandishi wa habari kwa kila walichokionyesha uwanjani. Sio kizuri sana wala sio kibaya sana, lakini wamejitahidi kwa sababu ndo tunaanza hivi. Huko nyuma ilikuwa timu inapata matokeo ambayo sio mazuri, hayaridhishi, lakini kikubwa kulingana na mazoezi ambayo tunaanza sasa hivi kuwafundisha mdogo mdogo, timu nzima ya waandishi wa habari imesaidia wachezaji hao ambao ni waandishi wa habari wa mkoa huu wa Tanga kuanza kufanya mabadiliko makubwa na wameweza kufanya kitu kizuri katika mchezo wa leo.
Kwa sababu tu kwamba tulishindwa kujiandaa vizuri, kuonyesha upinzani kwa wenzetu, ila timu ilikuwa vizuri, ilicheza vizuri, ila kwa kuwa mpira ni mchezo wa makosa na mpira una matokeo matatu: kufungwa, kudraw pamoja na kusare na kushinda. Sema leo sisi kwa upande wetu tumefungwa, tumekubali kwa sababu makosa yameonekana.
Tumemaliza mchezo salama, hakuna mchezaji wetu yoyote ambaye amepata majeraha. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Pia tunashukuru wenzetu wa Tanga TV kuonyesha ushirikiano mzuri, tumecheza mechi nzuri salama, tumemaliza. Tunashukuru kwa hilo.
Kikubwa ni kwamba kilichoonekana ni kuzingatia ushauri na mafunzo ambayo kocha ametupatia, kocha wetu Masud. Kile ambacho ametuelekeza tumeweza kukifanyia kazi, na kwa sababu tumekuwa kidogo tuko bize bize na shughuli za kikazi, lakini kwa namna moja ama nyingine timu inaanza kuonekana tuko ki uniform. Nafikiri ni mwanzo mzuri kiupande wetu kwa sababu kila ambaye amepewa maelekezo amefuata kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ambayo ametufundisha mwalimu wetu. Naamini kwamba tukipata mazoezi ya mara kwa mara tukiwa tunacheza kwa pamoja tutafanikisha na tunatarajia kuwa na kikosi kizuri zaidi.
E bwana, tathmini ya mchezo kwanza kifupi, mchezo umekuwa ni mzuri sana katika siku hii ya leo, lakini kujaribu kutazama kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili ni vipindi viwili tofauti kabisa. Kwa kusema timu iliyocheza dakika 45 za kwanza ilikuwa kidogo na mapungufu, na ndio maana magoli ambayo amepata goli moja tu peke yake. Lakini kujaribu kuangalia kipindi cha pili kidogo timu ilikuwa ina uhai, timu ina process, timu inaenda. Mwisho wa siku pia tukapata zaidi ya magoli tukapata magoli matatu tofauti na kipindi cha kwanza. Huo ndio mchezo. Lakini wapinzani wetu kama walikuwa hawako serious katika hii mchezo, alikuwa hawako serious. Hilo ndio miongoni mwa
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa Tanga Press wamesema wamekuwa wakiratibu michezo mbalimbali ya kirafiki kwa waandishi wa habari kwa timu zilizopo ndani na nje ya mkoa wa Tanga kwa lengo la kuwawezesha wachezaji kupata mazoezi pamoja na kujuana na timu nyingine.
Tumekuwa tukiratibu michezo ya kirafiki kwa timu mbalimbali zilizopo Tanga na nje ya Tanga kwa ajili ya kuwawezesha wachezaji au waandishi wa habari waweze kwanza kupata mazoezi, lakini kujuana na wenzao wa timu nyingine.
Kuja kuiunda upya timu yetu ya waandishi wa habari. Tuna dhamira kubwa sana ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu tunafahamu sisi waandishi wa habari tunatakiwa tuifanye michezo ni kama sehemu ya maisha yetu, kwa sababu ukizungumzia masuala ya kushika stendi, masuala ya kushika kamera, masuala ya kusimama muda mrefu, kwa sababu inafahamika kwamba sisi waandishi wa habari ndio tunaongoza kwa kusimama kwa muda mrefu kwenye event mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa mazoezi tuyafanye kama sehemu ya kazi yetu, lakini pia tuna malengo ya kwenda mbali. Tuna malengo ya kuanzisha timu ya vijana ambayo tutakwenda nayo mbali zaidi, lengo likiwa ni kuibua hamasa, lakini pia na kuleta mwamko kwenye masuala ya michezo kwenye mkoa wetu wa Tanga.
Kwamba michezo ina faida nyingi. Michezo inajenga urafiki, inaimarisha afya zetu, lakini pia tunatengeneza undugu miongoni mwa jamii ambao pia ni ajira kubwa sana. Lakini niwahamasishe wadau wa michezo mkoa wa Tanga waje kuwasimamia waandishi wa habari, kuwasaidia kwa vyovyote vile.
Nikiripoti kutoka uwanja wa shule ya msingi Bombo, Kelvin Beda, Tanga Television.